Usipoelewa kwa kina, kwa undani, kwa ufahamu ulio dhahiri. Amen. Na ndugu, Yesu Kristo. Lazima unaposema jina, ukitamka tu jina Yesu Kristo, lazima ndani ya mawazo yako iwepo picha, iwepo picha. Unaposema ninatenda mambo haya nikilitumainia jina la Yesu Kristo, lazima uwe na picha katika moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kuona Mungu anafanya mambo yasiyokuwa ya kawaida, ili kuona Mungu anatenda mambo yasiyowezekana, ili kuona Mungu katika uhalisia katika maisha yako, lazima uwe na kina cha kujua nini maana ya hili jina Yesu Kristo, nini maana yake, na usilijue katika namna ya mawazo. Naomba Mungu akupe roho ya kufunuliwa. Hiki kitu kifunuliwe katika moyo wako. You must receive the revelation. Lazima upate ufunuo. Mwombe Mungu, napenda nijue maana yake ni nini. Amen.
Amen.
Kama tulivyoanza katika ile Yohana sura ya 20 mstari wa 30 31, naomba tusome. Amen.
Amen.
Yohana sura ya 20 mstari wa 30 na 31 ndio mstari wetu wa msingi. Ndio mstari wetu wa msingi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusome kwa pamoja. 1, 2, 3, twende. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Tarudia tena. Tarudia tena. Amen.
Amen.
1, 2, 3, twende. Basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Kwa jina lake. Upate kuamini. Sasa huwezi ukaamini kama hujapata mtu wa kukufafanulia. Maana Biblia inasema katika Warumi 10 mstari wa 17, imani huja kwa kusikia, na kwa kusikia kunakotokana na neno la Kristo. Sasa huwezi ukamwamini huyu Yesu. Sizungumzii kuamini unachokufikiria, no. Yaani kujua Yesu ni nani, huwezi ukajua kwa ukina Yesu ni nani mpaka mtu amekupa ufafanuzi. Kama tulivyoulizana hapa wengi, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni mwana wa Mungu. Yaani kuna kumjua Yesu kwa juujuu. Ukimjua Yesu kwa juujuu utaona matendo yake makubwa.
Mpaka pale utakapokwenda kwa kina. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu hajafunua mambo makubwa, nisikilize vizuri, alikuwa na wanafunzi wake wale aliowachagua, kama alivyokuchagua wewe mchungaji. Kama mwanga hautoshi, mseme tuwashe taa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Na nielewe hapa, mnisikilize vizuri. Yesu alikuwa amekaa na wanafunzi wake miaka mitatu. Miaka mitatu. Kitendo cha kukaa na Yesu, hata kama umeokoka, tumeokoka, umekaa miaka 10, miaka 20, miaka 30, haikupi guarantee kwamba umemjua Yesu. Naomba unielewe vizuri. Yaani kitendo cha kuwa umemtumikia Yesu miaka 10, miaka 20, miaka mingapi, haitupi guarantee. Hata mimi hainipi guarantee kwamba ninamjua Yesu kama ninavyotakiwa kumjua. No. Kila siku Mungu anainua level, standard ya kumjua zaidi.
Amen.
Na kwa kadri unavyomjua zaidi, ndivyo mambo mengi yanakuwa mepesi. Yaani you don't struggle, hautumii nguvu nyingi. Mambo yanayo. Sasa angalia katika Mathayo sura ya 16. Mstari wa 13. Hapa tunaona Yesu ameshakaa na wanafunzi wake. Sasa anakaa nao, anakula nao, wanalala nyumba moja, wanatembea kila siku pamoja. Lakini Yesu alitaka kujua hawa wanafunzi wamefikia wapi. Kwanza mstari wa 13 tusome kwa pamoja. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Bwana asifiwe. Watu wanasema mwana wa yeye wanamuuliza, yani watu wanasema mimi ni nani? Na Yesu anatuuliza. Kuna kiwango lazima Yesu, hivi wewe unanijua kama nani? Hapa ndio swali la kwanza niliuliza. Yesu ni Mwokozi. Yesu ni mponyaji. Ufahamu wa kumjua Yesu kabisa jinsi alivyo utaleta matokeo tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 14 tusome. 1 2 3 twende. Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii. Naona. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimchukulia Yesu kama nabii, utauona uwezo wake. Yaani level unayomchukulia Yesu ndivyo atakavyokuja kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiwango unachomchukulia Yesu.
Mstari wa 15. Twende. 1, 2, 3, twende. Akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa nani? Naona ya maswali Yesu, yani yuko very strict. Ninyi, wewe unanijua kwamba mimi ni nani? Hawa watu anakula nao jamani, anakaa nao nyumba moja, anatembea nao, lakini Yesu alikuwa anaona hawamjui. Hawamjui. Unakumbuka hata siku ile wako pamoja, wanaona boti na kuna msukosuko wa boti, maji yanapiga boti, anataka Yesu amelala, alafu anaenda waamsha, asema Bwana mkubwa. Yaani huoni Bwana mkubwa? Ni kweli alikuwa anamuona ni mbosi wao, ni mkubwa wao. Bwana mkubwa, huoni kwamba tunaangamia? Wakamwamsha. Alichofanya nini? Akakemea ule upepo na dhoruba vikakoma kimya. Alafu akasema huyu ni mtu wa namna gani hata upepo na dhoruba vinamtii? What kind of man is this? Even the winds and the storms obeys him. What kind of man is this? Huyu ni mtu wa namna gani? Bado wanamweka kwenye viwango vya mtu. Bwana asifiwe. Mchungaji, mimi nakueleza kitu ambacho ukielewa na Mungu atakupa neema ya kuelewa. Huyu Yesu ni wa namna gani? Lazima kama uinui kiu ukabaki katika level hiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama hauinui, yani kiu yako haipandi, ukatamani kutoka kwenye kiwango unachomjua Yesu, hakuna kitakachobadilika. Kwa kadri unavyomjua ndivyo anavyozidi kutenda.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu amezungumza maneno mengi sana kwenye Biblia. Amesema, tazama nimekupa funguo, sio fungu, funguo. Utakachokifunga duniani na mbinguni kinafungwa, utakachokifungua duniani na mbinguni kinafunguliwa. Sasa hayo mambo hayatokei, unafikiri ni kwa nini? Unafikiri kwa nini? Kuna vitu bado havijaeleweka, yaani vimo kwenye Biblia vinasomwa, vinabaki hapa hapa. Ni kwa sababu yeye aliye ufunguo hatujui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukimjua yeye vizuri tutamtumia. Yaani yeye anasubiri tumjue vizuri, na ndio maana alisema mtaijua kweli na kweli itakuweka huru. Kweli ni nani? Ni yeye mwenyewe. Anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yohana 16 mstari wa 6. Kwa kiwango unachoendelea kumjua, kwa kiwango tunachoendelea kumjua, ndivyo mambo yanakuwa mepesi. Unaposema Yesu Kristo, kwenye picha yako nini kinakuja? Akauliza wanafunzi, je, na ninyi mnasema mimi ni nani? Bwana Najua pale kulikuwa na ukimya. Maana mbona haya maswali mengine walijibu haraka? Walisema watu wanasema mimi ni nani? Fulani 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 fulani. Mbona walijibu haraka? Mwingine anasema Yohana, mwingine wewe bwana wanasema ni Elia, wengine huyu wanasema ni Yeremia, wengine wanasema ni nabii. Yaani wote walichangia. Na sio kwamba walikuwa wanachangia mawazo ya watu wanavyosikia tu, walikuwa wanachangia hata wao mtazamo wao. Wanamchukulia, anasema huyu si ndio alisema Elia akishakuja alafu Masia atakuja, ina maana huyu ndio Elia sasa. Mtazamo. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tusome mstari wa 15. Ule mstari wa 15. Mathayo 16 mstari wa 15. 1 2 3 twende. Akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Hivi rafiki, ninyi mnaninena mimi ni nani? Ninyi mnaninena kuwa mimi ni nani? Bwana asifiwe. Walikuwa 12. Kimya. Kimya. Wote wakakaa kimya. Mmoja wao walikuwa 10, yani ni swali lilishinda watu 11. Maana hapo ndipo napojua wote ni watumishi ambao walichaguliwa, wanakaa karibu na Yesu, wanatembea naye, wanalala naye, wanalala. Hawajamjua. Hawajamjua. Mmoja kati ya watu 12. Mstari wa 16. 1 2 3 tusome. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Turudie tena mstari wa 16. 1 2 3 twende. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa nini Petro alijibu wewe ndiwe Kristo? Kwa nini hakuanza kueleza wewe ndio Yesu Kristo? Mmenisikia swali langu?
Amen.
Kwa nini hakuanza kueleza wewe ndiwe Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai? Nani anipe jibu?
Alikuwa na ufunuo wa kumuelewa Yesu, alikuwa na ufunuo wa kumuelewa Kristo ni nani.
Alifunuliwa na Baba wa mbinguni. Alifunuliwa kwa njia ya Roho kutoka mbinguni.
Umenisikia swali langu?
Amen.
Kwa nini akueleza kwamba wewe ndiwe Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai?
Mtoto alijulikana kwamba yeye jina lake ni Yesu. Kwa hiyo jina la Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ni jina lililokuwa la ufunuo, kumfunua yeye ni nani kwa undani.
Kwa nini hakusema wewe ndiwe Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai?
Alisema wewe ndiye Kristo kwa sababu jina la Kristo lilikuwa halijulikani. Kwa hiyo Petro alitoa ufunuo wa kutoka aseme nafasi ya Yesu kwamba ni Kristo. Yesu lilikuwa ni jina walikuwa walifahamu, bila hii Kristo hakuna aliyekuwa anajua siri ya Kristo. Ndio maana Biblia inasema akafunuliwa.
Mama.
Hakusema wewe ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, akasema Yesu alikuwa bado hajafa na kufufuka.
Eh?
Yesu alikuwa bado hajafa na kufufuka.
Eh?
Kile kiwango cha Petro alichokuwa anamfahamu Kristo, ndio maana akatamka hivyo.
Sema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu. Hapa anajibu Petro akasema, Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Alijibu hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu fungua Matendo ya Mitume sura ya kwanza, napata kuelewa. Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6 tusome kwa pamoja.
Basi
Basi walipo
wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndio unalowarudishia Israeli ufalme?
hapa wanazungumza, wanafunzi wanazungumza na Yesu baada ya kufufuka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia 1 kuanzia mstari wa 2 ili tupate kuelewa vizuri. Matendo ya Mitume 1 kuanzia mstari wa 2. 1 2 3 twende. Hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. 4. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu alipokuwa amefufuka katika muda wa siku 40 alikuwa anazungumza.
Na wanafunzi wake wamemuona mateso yake, wameona kufufuka kwake, wamemuona, wamehakikisha. Na swali lao kwa Yesu ambalo lilikuwa ndilo tunasema lilikuwa hot cake, lilikuwa ni la msingi sana, ndio walikuwa sasa wanamuuliza, maana wamehakikisha mateso yake, wamehakikisha kifo chake, wamehakikisha kufufuka kwake, wanamuona yuko hai. Amen. Wanakula naye, wanazungumza naye. Tomaso aliyekuwa na hofu na mashaka na wasiwasi, kaishaona kovu zake, kaishatia mkononi ubavuni mwake, kaishaona kila kitu. Wameshajua ahadi ya Israeli ambayo Mungu alikuwa amezungumza tangu nyakati za Isaya kwamba bikira atachukua mimba naye atamzaa mwana, na huyo mwana ataitwa jina lake Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Na huyo ambaye alitabiriwa kwamba atazaliwa, Isaya ameeleza, tazama tumepewa mtoto, mtoto mwanamume ambaye uwezo wa kifalme uko mabegani mwake. Bwana asifiwe.
Amen.
Wameshajua hakika huyu ndiye mfalme wa Israeli aliyetabiriwa na manabii wote.
Amen.
Ameshafunuliwa, tumeshamwona, lakini sasa bado tuko chini ya ufalme wa Kirumi unaotutesa. Sasa wanamuuliza Yesu kwa umakini, huu mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sikupeleke haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini walimuuliza hivi? Kwa nini walimuuliza hivi? Fungua Isaya, rudi kwenye Isaya. Nabii Isaya. Bwana asifiwe sana. Angalia na nabii Isaya. Tuko pamoja? 9. Mstari wa 6. Bwana asifiwe. Unajua kama mwalimu mzuri wa Biblia lazima haya mambo yawe dhahiri kwa kila mmoja wetu. Isaya alitabiri. Tusome kwanza mstari ule wa 6. 1, 2, 3, twende.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto wa mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani.
Na 7. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe. Katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, Aliyezaliwa kwenye nyumba ya Daudi. Wamejua kwamba huyu ndiye Kristo, maana yake mfalme wa Israeli.
Amen.
Mfalme wa Israeli, mfalme aliyetoka mbinguni, mfalme aliyetumwa na Mungu kutoka mbinguni.
Amen. Amen.
Ndio maana ana hizi sifa. Yeye hatakufa milele,
Amen.
ni mshindi katika kila kitu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo hapa Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza, baada ya kuona kabisa huyu aliyeuawa ameshinda mauti, ameshinda nini, kila kitu, wakajua huyu. Ndio maana Petro alimuuliza, wewe ni Kristo
Amen.
tuliyekuwa tunamsubiria miaka na miaka. Wewe ndio Masia, mfalme uliyetoka mbinguni. Mwana, ndio maana akaongezea, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yaani wewe umetumwa na Mungu, haujazaliwa na fulani fulani fulani.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana utambulisho wake akasema, wewe ni Kristo
Amen.
uliyetabiriwa na manabii wote na akina Yeremia na akina Isaya na akina Daudi, kwamba huyo uzao hatashinda mauti, atakufa, lakini siku ya tatu atafufuka.
Amen. Amen.
Maana ndio maana wakati anatembea na watu wale wa Emmaus wawili, akawa anaambia kwamba haikuandikwa kwamba Kristo atapata mateso haya, haikuandikwa kwenye Zaburi, haikuandikwa kwenye Musa hakuandika haya, manabii, kwa nini hamuoni haya? Akapata kuelewa kwamba huyu ndiye Kristo.
Mm. Amen.
Maana ya Kristo, mfalme aliye Mungu anasema nitawaletea mfalme kwenye kiti cha Daudi, nitamuinua mfalme ambaye ufalme wake.
Amen.
Kwa hiyo Wayahudi siku zote manabii walitabiri juu ya huyo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna mambo ambayo yanatakiwa kuyajua, yatakusaidia
Amen.
sana unavyomchukulia Yesu, unavyomchukulia Yesu kwenye moyo wako, kwenye ufahamu wako, kwenye mtazamo wako.
Amen.
Yesu unamchukuliaje? Yesu unamchukuliaje kwenye maeneo yote? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anasema basi walipokutana wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme uliokuwa umetekwa na Warumi? Ndipo sasa unakuja. Na sasa huu ufalme wanaouzungumzia wa kutawala kabisa, Yesu yuko anatawala, yani kila kitu. Na unajua utakuwa ni wakati gani?
Huu ufalme wanaozungumzia huu ufalme unajua utakuja wakati gani? Naona mkono kule.
Kipindi cha hukumu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ufalme huu unaoelezwa hapa
Bwana Yesu.
Amen.
Ufalme wa Yesu kutawala Israeli utakuwepo wakati kanisa litakapokuwa limenyakuliwa, basi Yesu atashuka kutawala taifa la kila taifa.
Nyuma kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Huu ufalme utatokea kile kipindi baada ya miaka ile 7 ya sherehe za nani, baada ya unyakuo, lakini atakaposhuka wakati wa utawala wa ile miaka 1000 ndipo ufalme utakapokuwepo.
Hoja ilikuwa ni hiyo.
Huu ufalme ambao wanauzungumzia hapa. Sasa basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Bwana Yesu asifiwe sana. Unanyosha mkono au unajinyoosha?
Kwa sababu wana wa Israeli walikuwa na ufalme wao tangia enzi ya Daudi. Kwa hiyo wale watawala walipokuja wakauondoa ile dola ya Warumi. Kwa hiyo wao walikuwa wakiomba kwamba warudishiwe ufalme wao wana wa Israeli wa duniani.
Sawa, ndio swali langu.
Yesu alipokuja duniani, ina maana alitambulika kama mfalme. Kila mmoja aliyekuwa anahitaji habari yake alikuwa akimtaja kama mfalme, kwamba ndiye mfalme aliyekuja kuukomboa ulimwengu. Kwa hiyo sasa alipoanza kuaga wanafunzi wake kwamba ameenda, ndio maana walianza kumuuliza kwamba unawarudishia ufalme.
Okay. Tukomboe wakati. Wa mwisho.
Bwana asifiwe. Wakati ule utawala unaendelea, taifa la Rumi lilienda kule likatawala Israeli. Ile dola ya Rumi ikashika Israeli, wakawa chini ya Kaisari. Sasa kule Rumi walikuwa wanatawala viongozi wadogo wadogo, kwa hiyo walikuwa wanatawala kama majimbo. Ile nchi ikageuka ikawa kama unavyosikia ile jamhuri ya muungano wa Tanzania kama tunavyomuona Rais
Naomba manani kidogo, yani short. Fupisha.
Na kwa hiyo mamlaka kubwa ilikuwa Rumi, wale walikuwa wanatawaliwa na Rumi. Ndio maana wanasema, je, atakuwa rafiki wa Kaisari? Yule atakayesimama atakuwa rafiki wa Kaisari. Kwa hiyo nguvu ya mamlaka ilikuwa Rumi. Sasa wao walingojea wampate mtu wa kuwakomboa kutoka chini ya dola ya Rumi.
Okay.
Yesu hapa kuna maneno ambayo alisema kuna watu ambao wamesimama hapa ambao hawataonja mauti kabla hawajaona ufalme wa Mungu ukija na nguvu. Na siku ile wale waliomweka msalabani watakiri huyu alikuwa ndiyo yetu tuliyoweza kusulubisha.
Okay. Bwana asifiwe sana. Asante kwa majibu. Naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. 13. Naye amevikwa vazi lililosokotwa katika damu, na jina Huyu anajulikana, yeye anajulikana ni nani?
Mfalme.
Anajulikana ni mfalme na nani? Tunaona hilo.
Amen.
Yeye anajulikana ni mfalme wa wafalme. Yaani kwa wakati huu tunaweza tukasema yeye ni rais wa marais.
Amen.
Amen.
Na kuna mabwana wengi, lakini yeye ni nani?
Ni Bwana wa mabwana.
Bwana. Kwa hiyo lazima sio mfalme wa Israeli tu, sio rais wa Israeli tu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yeye ni mfalme.
Amen.
Sasa napenda Mungu, wewe unamchukuliaje? Huyu ndio anasema, yaani huyu ndiye Mungu alisema nitamleta mfalme. Sasa ameshakuja mfalme. Ukiishia Yesu ni Mwokozi, Yesu ni nani, Yesu ni hivi, Yesu hutaweza kuona. Maana ukisikia neno lake anasema usilifanye. Hata mama yake aliyemzaa, hata mama yake aliye hakumtambua Yesu kama hata mama yake aliyemzaa Maria hakumtambua Yesu kama mwanadamu,
Amen.
hakumtambua Yesu kwa namna ya kimwili. Ndio maana katika ile Kana ya Galilaya, Yohana sura ya 2, walipotindikiwa na divai, akawaambia wale watu, lolote atakalowaambia
Amen.
Amen.
fanya.
Amen.
Sasa wewe anachokuambia Yesu lolote unakifanya. Wewe chochote Yesu anachokuambia sasa hivi unakifanya. Sasa kama ukifanya, ndio maana akawageuka akasema, ninyi mnaniita Bwana Bwana, mbona nayewaambia? Yaani unaweza Yesu mfalme, anachokuambia unakifanya. Na kama hatufanyi, hatutaona ukuu wake, hatutaona miujiza yake, hatutaona baraka zake. Na ndio maana neno la Mungu linatuambia tukikubali na kutii na kumtii huyu mfalme,
Amen.
tukimkubalia na kumtii, tutakula mema,
Amen.
sio ya mbinguni tu, na ya nchi pia.
Amen.
Unamchukuliaje kanisa, wewe mwenyewe, kanisa lako? Lakini anayebadilika wa kwanza ni wewe, ni mimi.
Amen.
Tunavyomchukulia Yesu itageuza hali ya maisha yetu kila kitu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Muone Yesu, anza kumwomba wewe, anza kuomba ujue huyu mpako mafuta. Maana Yesu amezungumza kirahisi tu, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, maana Baba Bwana amenipaka mafuta kuwahubiria maskini habari njema, watangazia vipofu kuweza kuona, waliofungwa wakapata kufunguliwa, waliosetwa wakawekwa huru.
Amen. Amen.
Sasa yaani amekuja kuyafanya hayo. Kwa nini hayo mambo bado sisi wewe yanakutesa? Yaani amekuja kufanya hayo ni kwa sababu ya kutokutii kwako, kwa sababu ya shingo ngumu.
Usijicheleweshe.
Amen.
Ndio maana Yesu alisema tukiongoka, sasa mtu akiongoka, akiokoka, asipokubali kubadilika kuwa kama mtoto mchanga, hataona mambo ya mbinguni.
Mm.
Yaani kuwa na moyo wa kuwa, yaani unajua watoto wazuri sana wako, yani wako simple, hata ukiwachapa kwa ajili ya kosa, kesho yake hakumbuki, ishakuwa marafiki, maisha yanaendelea.
Mm. Amen. Amen.
Lakini wewe ukichapwa tu
Mm.
unazira, unahama na huduma. Sasa Yesu atakuta wapi? Na kinachokuchapa ni neno la Mungu.
Mm.
Kama tengeneza, fanya hivi. Yaani pasipo kumwona Yesu katika ukuu wake hatutaweza. Tumsikilize yeye ni Bwana.
Amen.
Ukifungua maisha yako sema Bwana, sema mtumishi wako niko nasikia, atasema na wewe. Lakini ukifunga ukasema haya nayataka, haya siyataki. Yaani haya ni haya Yesu, ishi hapo, ishi hapo Yesu, ishi hapo. Wewe unamwambia Yesu ishi hapo. Wewe utavuka. Yesu anataka aseme yeye ni mfalme. Anachotaka wewe njoo hii, sema anachojisikia kusema.
Amen.
Ukiyaweka maisha yako hivyo utainuliwa mpaka.
Amen.
Kwa sababu wewe na Yesu mtakuwa kitu kimoja. Yesu anataka akupe maisha yake mwenyewe.
Amen.
Sasa utaanza kuyaishije maisha yake mwenyewe wakati yani unajichelewesha? Yaani uishi maisha ya Yesu mwenyewe. Yeye akiwa mfalme na chini yake na wewe ni kafalme kadogo. Nakueleza. Hii ndio kiu ya Yesu.
Mm.
Akiwa mfalme anataka awe na kafalme kadogo.
Amen.
Ndio maana tunaitwa Wakristo.
Amen.
Wakristo yeye ni kafalme kadogo. Katika imeandikwa, inawezekana usielewe.
Amen.
Ndio kitu ambacho Yesu kama yeye alivyo. Anataka yeye lifestyle, maisha yako ufurahie kama yeye anavyofurahia. Lakini lazima umheshimu. Wewe ni mfalme mdogo juu yako, umuone Yesu anachosema, sema mfalme nitafanya.
Amen.
Ndio inakuja kwenye ile Ufunuo. Akasema ametufanya kuwa wafalme na makuhani.
Mm.
Sasa huwezi ukaenjoy yale maisha ya kifalme kama huyu hujamtambua kwamba ni mfalme.
Amen.
Unaelewa?
Amen.
Amen.
Malizi hapo Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo 1.
Amen.
Tuko pamoja watumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ufunuo 1 mstari wa 4 mpaka 5.
Amen.
Biblia inasema, Yohana, tusome 1 2 3 twende.
Yohana
Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwepo na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa, na mkuu wa wafalme wa dunia.
neema dunia.
Haleluya.
Amen.
Na mkuu wa wafalme wa dunia.
Amen.
Endelea. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake.
Naye dhambi damu yake
Na
6, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake, utukufu na ukuu na yeye hata milele na milele.
Mungu,
Amina.
Amen.
Amen.
Mjue Yesu,
Amen.
mheshimu katika utu wako wa ndani. Kuna vitu Yesu akikwambia anguka miguuni pake, maanisha.
Amen. Amen.
Watoto wa Mungu wengi Hawaishi maisha ya kifalme, hawaoni benefit. Yaani wanafikiri kwamba haya maisha tutaenda kuyakuta mbinguni. Ano, Yesu ameleta, ndio maana ile sala ya Baba yetu aliomba, mkiomba omba hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Amen.
Na ukishaokoka ufalme wa Mungu, mfalme Yesu anapokuja ndani yako, anakuja kuanzisha ufalme.
Amen.
Amina. Na usipoyaona hayo, lakini yani sio yani akizungumza na maisha yangu, akizungumza na maisha yako, mheshimu kwenye maisha yako yote, mheshimu,
Amen.
Amen.
mpe nafasi ambayo huwezi ukampa mtu mwingine,
Amen.
mpe nafasi ambayo huwezi ukampa mama yako mzazi, mpe nafasi ambayo huwezi ukampa baba yako, mpe
Amen.
Amen.
nafasi ambayo huwezi ukampa mke wako, mpe nafasi ambayo huwezi ukampa mtoto wako, mpe nafasi ambayo huwezi ukampa mume wako, mpe nafasi ambayo anastahili, ndipo utakapoweza kuona ukubwa wake na ubwana wake.
Amen. Amen. Amen.
Nje ya hapo utakuwa unayasikia kwa wengine. Unamheshimuje Yesu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa kadri ya jinsi unavyomchukulia kwenye maisha yako ya kila siku, ya kila siku, sio kwenye ibada tu, ya kila siku, ya kila siku, in your privacy, katika usirini mwako, katika maisha yako ya kila siku, unavyomchukulia ndivyo yeye atakavyokuonyesha hakika Yesu ni mfalme.
Amen.
Huko nyuma ulikutana na wanadamu, mfalme Yesu kaanza kumhudumia, kaanza kufanya anayokuagiza, kaanza kufanya anayokuelekeza, kaanza utaona mpendo, utasema hakika sio mambo tu Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, amen, Bwana asifiwe, yaani wimbo tu Bwana, lakini ni zaidi,
Amen. Amen.
ni zaidi. Naomba kila mmoja wetu Mungu ayape macho yako, macho yetu, macho ya kila mmoja wetu kuona,
Amen.
na tuweze kuona. Tukishaona najua, ukishamuona, oh, na kanisa litamuona.
Amen.
Kanisa, huduma yako mahali ulipo ikimuona, mambo yani utasikia, yani utasikia kitu ambacho namshukuru Mungu. Kanisa waga ni kama popcorn, yani zile bisi zile bisi nini bisi zile popcorn zile bisi, si unajua zile bisi nani mahindi yale yanakuwa mengine meupe mengine ya njano, ukiyafunika ukaweka kwenye sufuria ukaanza kuweka moto kana nini, inaanza kupasuka moja moja, ile limepasuka limekuwa nyeupe, lingine linapasuka, linapasuka. Ndivyo kanisa linakuwa. Unaanza kuona mtu mmoja mmoja anatoka, mtu mmoja mmoja anabarikiwa, mtu mmoja mmoja, inakuwa kama popcorn. Yule anayesikiliza kwa masikio ya ndani akaelewa, unaona Yesu anaweka mkono wake, mambo yanaanza kubadilika, hali afya nzuri, hali ya kiuchumi nzuri, yaani mmoja baada ya mwingine Mungu anamtoa mmoja baada ya mwingine, lakini mpaka mje kwenye standard ya kujua huyu tunayemtumikia, huyu tunayemwabudu.
Amen.
Tusiwe kama tunaabudu mtu sema ninyi mnaabudu msichokijua. Wengi watakatifu wa Mungu, wengi waliookoka, wengi makanisa ya kirokole wanaabudu, ukiingia kabisa unajua hapa ni Yesu asiyemjua. Standard yao haipo, the standard unajua kabisa. Mimi sizungumzia watu wa dini yoyote, nazungumzia na watoto wa Mungu waliookoka.
Amen.
Unaona kwamba kuna upofu ambao Mungu hapa hajulikani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wao wenyewe wanavyojisikia, ni wao wenyewe wanavyoweza kuona kwamba vipi ya ibada leo vipi, yaani hakuna kumjua Yesu.
Amen.
Huwezi ukasikia Roho Mtakatifu yaani ukaona watu yani huwezi ukaona yani ile respect ile, yani kuna namna fulani ukiwaona watu unajua hapa yupo ambaye anaabudiwa, yupo ambaye anaheshimiwa, yupo ambaye anatolewa matoleo, yupo Ambaye wana praise, wanasifu na kuabudu.
Amen.
Yupo ambaye kila mtu anasema yes, hapa nimeingia mahali ambapo ni patakatifu pa patakatifu, nimeingia mahali ambapo sio pa kawaida, hapa patikani katika ulimwengu. Namna fulani ambavyo lazima jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Inua viwango, anza kumsihi Mungu na Bwana atatenda na Bwana atafanya. Naomba tusimame. Baba yetu na Mungu wetu,
Asante
ufahamu mzuri wa kukuona wewe, wa kukujua wewe, tukujue Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Baba, tunakuomba, tunakuomba sana Baba, tujalie neema yako, tujalie kila mmoja wetu, tujalie kwa kina, tujalie kwa undani, tujalie Bwana, macho yetu yakatiwe nuru, masikio yetu yakafunguliwe, na kila mmoja Bwana akuone katika utukufu mwingine. Sifa na shukrani zinakujia wewe, kwa kuwa wewe ni Baba yetu. Katika jina la Yesu